Shikilia. Unaona hii miraba minne huku nyuma? Wananitisha hata mimi haya.
CCM oye! CCM ng'ara! Ng'abani ng'ara! Jojo Magufuli. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu wa Chama wa Wilaya, waheshimiwa wagombea mliopita, waheshimiwa wajumbe wa Halmashauri Kuu, Mheshimiwa mgombea Philemon Mollel, mbunge wa Arusha. Labda nisiseme nimekosea kumtambulisha hivyo, huyu ndo mbunge, sisi tuna mbunge, wao wana mgombea, kwa hiyo hii haina ubishi. Mheshimiwa Mary Nagu, mgeni rasmi, mimi majina yangu naitwa Shubeti Rashidi Mbakizao, ni mwanaharakati wa muda mrefu wa Chadema, lakini pia wa Lema. Pengine watu wengine wanaweza wakawa walikuwa wakisikia kwenye redio na baadhi ya mikutano tuliyofanya, leo mnaniona live. Sikuwa nimekusudia kupanda katika jukwaa hili, lakini nimeona nizungumze na vijana ambao ndio tulioshughulika nao kwa kiwango kikubwa kumfanya Lema awe mbunge wa Arusha, waliokufa, walioachwa yatima, waliokuwa wajane na vilema ni vijana katika jiji la Arusha, na hii ilisababishwa na siasa za ushabiki. Tulimwamini mtu kwamba angeliweza kutuvusha, lakini ameshindwa kutuvusha, amejivusha yeye na mke wake na familia yake. Lazima tufike wakati tutumie akili zetu wenyewe kufikiri. Mimi mwenyewe nilianzisha harakati za mabadiliko wanayoyadai leo, lakini hatukutaka mabadiliko tu ambayo yamembadilisha Lema mwenyewe, tulitaka tubadilishe jimbo. Mabadiliko yako ya aina nyingi, yako mabadiliko ya aina nyingi. Tuliyoyataka ni ya kimaendeleo, lakini tukapata mabadiliko ya kutengeneza vilema katika mji wa Arusha. Tumeondoa wageni kwa mikono yetu na miguu yetu, tumeondoa wazungu katika mji wetu, tumeondoa uwekezaji katika mji wetu kwa sababu ya siasa za ushabiki, kwa sababu ya siasa za kuaminishwa pasipo kutumia akili zetu wenyewe. Ndugu zangu, nataka mnisikilize angalau kwa dakika 7. Kwa dakika 7. Nina pointi kama tatu. Wakati tunaanza harakati mwaka 2010, Lema aliniambia, ndugu yangu, tufanye harakati ya kudai mabadiliko, mimi nikiwa mbunge nitalibadilisha jimbo. Nikamuuliza kwa nini? Akasema nawachukia mafisadi na wachukia watu wa CCM kwa sababu wakipewa nafasi ya kuongoza mwaka mmoja wanakuwa mabilionea. Haiwezekani tukawa tunatengeneza wanasiasa mabilionea. Nilikubaliana na Lema tuanze kufanya harakati. Wakati huo alikuwa na gari, hawezi kununua hata tairi na mafuta, hakuwahi kuweka hata mafuta ya 10,000. Nataka nikwambie kitu cha ukweli. Kama Lema alikuwa anachukia mafisadi, nataka uende na mimi vizuri. Mshahara wa mbunge ni milioni 12. Lema akifanya kazi miaka 5 anapata mshahara wa milioni 600. Ukijumlisha na posho wanazopewa, Mama Mary Nagu anajua anapata bilioni 1 na milioni 400, na mshahara na posho na safari na kila kitu. Hivi ninavyozungumza na wewe, sitakwenda katika historia isipokuwa nina ushahidi wa maandishi. Lema anamiliki kiwanda cha tomato sauce Kawe, kiko opposite na kiwanda cha simenti cha Wazohili. Amekijenga kwa bilioni 1 na milioni 260. Ana nyumba Nyamagana Mwanza ya ghorofa 3, amejenga kwa milioni 600, na matangazo hayo yanarushwa live na Sunrise Radio. Lema anasikia, akikataa aje nimpe ushahidi au anipeleke mahakamani. Lema huyo anayewachukia mafisadi anamiliki gari za kifahari 9, ana gari za kubebea mizigo amekodisha katika makampuni mbalimbali 4. Lema anamiliki akaunti yake bank, Exim, Standard Chartered, Equity Bank, NMB anamiliki jumla ya bilioni 2 na milioni 200. Nendeni mnaofuatilia mkafuatilie, kama anasema hapana, kamuulizeni kamishna wa haya mabenki au kamuulizeni TRA atuambie mchanganuo wa pesa hiyo aliipata wapi. Alikwenda safari Dubai na mtu mmoja, amerudi akiwa na makubaliano na Mwarabu ya kuuza baadhi ya nyumba. Lema amepata pesa hiyo kwa namna hiyo. Kadiri utakavyofanya mikutano utakuwa tunakwenda ngazi kwa ngazi, ngazi kwa ngazi. Tutamjua kama ndiye mbunge tuliyemhitaji au tuliingia cha kike. Nasema hivi, Lema hawezi kuwa mbunge kwa sababu ubunge ameufanya mali yake. Lema aliendesha maandamano na mimi ndiye niliyepata kesi nyingi kuliko Lema. Nilipata kesi 11, Lema alipata 8. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa naratibu maandamano ya Lema, lakini katika maandamano yote ilikuwa tukienda kuandamana, anamwambia mdogo wake aitwaye Nelson na mwingine anaitwa Mandela, nyie rudini nyumbani, naona mazingira sio mazuri. Kwa hiyo ndugu zake na mke wake na yeye mwenyewe wanakuwa watu ambao wanatakiwa kuwa salama. Sisi mama ntilie machinga ndio tunatakiwa kufa. Katika miaka 5 Lema ametengeneza wajane 4, ametengeneza yatima 12. Jana alikuwa anazindua kampeni, nikafikiri naweza kusikiza sera, nikawatuma vijana wangu waniletee taarifa, wakaniletea CD ya hotuba yake. Nilishangaa sana, anasema siwezi kuwaomba kura, nyie ndo mnatakiwa mnipe shukurani kwa nilichowafanyia. Yaani nyie mkamshukuru Lema kwa kuoa watu, mkamshukuru Lema kwa kuondoa wageni Arusha. Anasema amerudisha kiwanja. Kiwanja kipi amerudisha? Katika ilani ya Lema alikuwa ameahidi kujenga Machinga Complex, stendi za kanda. Aliahidi kutengeneza Machinga Complex, stendi za kanda, ambulance kila kata. Katika ahadi zile atuambie ni ipi aliyoitekeleza, na kama haipo hafai kuwa mbunge wa Arusha mjini. Acheni ushabiki. Uhai wa jimbo la Arusha uko mikononi mwenu. Hii mmepewa nafasi ya miaka 5 kujifunza. Msipojifunza kwa hiari, mtajifunza kwa lazima mkimchagua tena Lema. Unaisikia watu walikufa kwa sababu walikufa ndugu za majirani, lakini siku wakifa ndugu zako ndio utajua. Tulipata kesi watu 62. Lema hakuwahi kufika mahakamani, hajui wale vijana walitokaje magereza. Watu 12 walikwenda Kisongo. Mimi nilijithaminisha, mimi nikaenda kuwadhamini wale vijana Kisongo, nikaomba chama makao makuu kitoe pesa kwa ajili ya kuwatoa vijana, kuwekea mawakili, kwa sababu wengi hawakuwa na uzoefu na mambo ya kesi. Lema alichukua shilingi 740,000 kutoka kwa katibu mkuu ya kumweka advocate Kimomogoro, akaila, akasema hayo yalikuwa ni mambo yao. Yaani sisi kuandamana Lema awe maarufu, sisi kuandamana Lema azidi kuogopwa na serikali, yalikuwa ni mambo yetu. Sifanyi tena huo ujinga, na kuambia na wewe ulipo usifanye tena ujinga. Lema hafai kuwa mbunge wa Arusha kwa gharama yoyote. Kama nilivyoshughulika naye tukamwondoa Batida, sasa nashughulika na Monaban, namuondoa Lema. Namjua Lema nje ndani. Yaani ukitoa mke wake Neema yule anayemtambulisha kama misi, mimi sijui kama tunafanya mashindano ya umisi au ni siasa. Ukimtoa yule misi anayemuita misi, maana na mimi mwenyewe na misi. Mimi namjua Mheshimiwa Lema, yaani ukimuondoa Neema mimi ndo nafuata. Namjua mganga wake, namjua wara wake, namjua bali yake, na wajua watu wake. Alinitishia kwamba atatuma majambazi. Nakwambia Lema, unasikia, nyumbani kwangu huwezi kuua hata mende, kwa sababu nguvu yako mimi ndo nilikuwa nakupa. Kwangu hata nikiacha mlango wazi, Lema huwezi kuingia. Kwa hiyo mimi siogopi, tutashughulika na Lema leo. Kwa sababu muda hautoshi, ninaomba nendeni mkamuulize Lema amewafanyia nini. Mimi najua hakuna alichokifanya. Amesema alichokifanya amewalavu. Aisee, huyu jamaa ana kesi. Lakini kwa kumalizia kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Lema nilisikia juzi anajitambulisha kama tapeli. Kwa sababu Mama Merinabu yeye hajawahi kuyasikia haya mambo na anaona ni mageni, nimthibitishie kwamba yaliyozungumzwa na wote na mimi hakuna uongo, kwa sababu Lema amesema alijitambulisha Kama afisa wa usalama wa taifa akajificha kwenye hoteli moja Dar es Salaam, akampigia Philemon Molei amtumie shilingi milioni 4 ili aweze kumpitisha kwenye neki. Na shangaa serikali wako hapa, mtu anajitambulisha kama usalama wa taifa, anasema walikwenda kumuonga neki. Neki, mwenyekiti wa neki unamjua, halafu Lema hajakamatwa, halafu anajitambulisha kwamba yeye ni tapeli, alimtapeli Monaban milioni 1,080,000, alafu mmenyamaza mnashangilia ndio mbunge. Sisi tukisema ni tapeli mnasema sio tapeli. Yeye kajitambulisha alimtapeli mtu. Mnaweza mkaendelea kutapeliwa mpaka na ubunge kama mlivyotapeliwa kupitia mfuko wa ARDF. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu kwa sababu ya muda. Tunafanya mkutano mwingine na mwingine na mwingine. Nitaenda naye kwenye majukwaa, tutaenda naye chini. Lakini mwisho wa siku tutakutana manispaa. Lema na kuhakikishia kwa jina la Mwenyezi Mungu, huyu mbunge. Nawashukuru sana.